Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Alleluia, alleluia.
Spiritual blindness. Ningetaka kusema ya kwamba it is very important for us to understand that we are spirit beings living in a physical body. And so the real you is a spirit man. The physical man is just a house. It is just a tent. It is just a temple. Praise the name of the living God. Mwili huu ni nyumba ambayo unayoishi. Na kwa hivyo hauwezi kutegemea tu macho ya mwili. Mtu wako wa ndani anapaswa kusikia, anapaswa kuona. Na ningependa ujue ya kwamba seeing is very important because we always respond according to what we see. Some of us, we may not know, but we respond a lot to what we see in the spirit. And if we are spiritually blind, we can equally be dormant. And we are not supposed to be dormant. The Bible says in the book of Isaiah, we can begin our journey there. The Bible says in Isaiah chapter 42 from verse 1, "Here is my servant whom I uphold, my chosen one in whom I delight. I will put my spirit on him, and he will bring justice on the nations. He will not shout or cry out or raise his voice in the streets. A bruised reed he will not break, and a smoldering wick he will not snuff out. In faithfulness he will bring forth justice." Praise the name of the living God. Verse 6, "I, the Lord, have called you in righteousness. I will take hold of your hand. I will keep you and make you to be a covenant for the people and a light for the Gentiles." Verse 7, very important. To open eyes that are blind, to free captives from prison, and to release from dungeon those who sit in darkness. Praise the name of the living God. Lazima unote ya kwamba to open the eyes that are blind. These are not just physical eyes. Let us jump now to verse 18. Isaiah 42:18, the Bible says, "Hear, you deaf, you look, you blind, and see." Verse 19, very important. "Who is blind but my servant, and deaf like the messenger I send? Who is blind like the one committed to me? Blind like the servant of the Lord." Praise the name of the living God. Verse 20, the last one. "You have seen many things, but have paid no attention. Your ears are open, but you hear nothing." Praise the name of the living God. That means your physical ears can be open, but because your inner ears are not open, you don't hear. Your physical eyes can be open, but because your inner eyes are not open, you cannot be able to see. And the Bible talks about something very unfortunate, that you can be a servant of God, you can be committed to the Lord, but you don't see and you don't hear. Praise the name of the living God. There are people who are committed. There are people who are even servants of God, but they don't see and they don't hear. Praise the name of the living God. I decree and declare today an anointing to open your spiritual ears. In the mighty name of Jesus. Behold, God is just about to do a new thing. I declare open eyes that are able to see. Praise the name of the living God. Chapter 1 of Ephesians, Ephesians chapter 1 from verse 18, the Bible says, "I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope To which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints, and his incomparably great power for us who believe. That power is like a working of his mighty strength. Praise the name of the living God. Paul is praying for the Ephesians church that their inner eyes to be enlightened. Macho yao ya ndani yakaweze kutiwa nuru. Those eyes of the heart, they are the eyes of the inner man. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Paul anasema ya kwamba if your inner eyes are open, you'll be able to see what God has given to you. Leo nimesema we respond to what we see. And this is very important. Kukiingia hatari hapa, there are people who know how to respond. Either watoroke ama waone vile watakavyojikinga, because wanaona hatari. Na pia kukiingia, tuseme mtu ameingia hapa ambaye amebeba baraka, ama ambaye amebeba vifurushi hata kwa nyumba yako, si utafurahia na kumpokea? Lakini kama hauoni, si utakaa tu chini? Na kwa sababu na yeye ameona haurespond, si ataenda na baraka zake. So equally, it is good to see the negative and the positive so that you may know how to respond. Biblia inasema ya kwamba kama macho yetu ya ndani yametiwa nuru, tutaweza kuona mambo yale Mungu ametukirimia kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Lakini kama macho yetu ya ndani hayajatiwa nuru, hatutaweza kuona ni mambo gani Mungu ametukirimia kwa neema yake. Na kwa hivyo tutakaa dormant, tutakaa baridi, hatutaweza kurespond. When you see some people with zeal and passion and they are active, sometimes it is because of what they see. Wakati unaona watu wengine they are passive, wako dormant, they are just sitting there, they are doing a lot of nothing. Sometimes it is because of spiritual blindness. Kwa sababu hakuna kitu wanaona. And so they cannot be able to respond. Praise the name of the living God. Hallelujah. So we respond spiritually according to what we see. Some people are hopeless. Some people are fearful because of what they see. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of Hebrews, chapter 11 and verse 27. The Bible says, by faith he left Egypt, not fearing the king's anger. He persevered because he saw him who is invisible. That means the inner eyes of Moses were opened and he saw him who is not visible with your spiritual eye, with your physical eyes. And because he saw him with his spiritual eyes, he did not fear the king's anger. Kwa sababu the Bible says the anger of the king means death. Mfalme akikasirika na wewe ni kifo. Bwana apewe sifa, especially siku hizo za zamani wakati hakukuwa na katiba. Na unajua mahali kuna mfalme hakuna uchaguzi. So the king's word is final. Kwa hivyo Biblia inasema in the book of Proverbs, ghadhabu ya mfalme inamaanisha kifo. Na kwa hivyo Musa alijua vile Farao amekasirika anaweza kuniua. Lakini badala ya Musa aogope, alimuona yule ambaye haonekani. Na kwa sababu alimuona akakosa kuogopa Farao. Praise the name of the living God. Hatutaogopa Farao. Praise the name of the living God. Tukiona yule aliye upande wetu, hatutaogopa Farao. Kuna mambo hatutayaogopa wapendwa. The Bible says the just shall live by faith. Kuna mambo hatutaogopa tukimuona huyu mmoja ambaye haonekani. That means uoga wako unategemea unaona nani. Kama Musa angeona mfalme peke yake, si angeogopa? Si pengine hata angesurrender, amwambie Farao sikuwa na ubaya. Ha? Angesurrender kama hangekuwa Praise the name of the living God. Anamuona yule ambaye haonekani na macho ya kawaida. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of 2 Kings chapter 6 and from verse 13, the Bible says, "Go find out where he is," the king ordered. That is the king of Aram. Amejua ya kwamba Elisha ndiye hutoa siri zake. Na kwa hivyo amesema hatapigana na Israel, atapigana na mtu mmoja anaitwa Elisha. "Go find out where he is," the king ordered, "so I can send men and capture him." The report came back, he is in Dothan. Alituma spies waangalie Elisha ako wapi, ndio atume jeshi wamshike. The Bible says then he sent horses. Number one, say horses. Number two, say chariots. Number three, say strong force. They went by night and surrounded the city. Verse 15. When the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariots had surrounded the city. "Oh, my Lord, what shall we do?" the servant asked. "Don't be afraid," the prophet answered. "Those who are with us are more than those who are with them." Verse 17. And Elisha prayed, "Oh Lord, open his eyes so he may see." Then the Lord opened the servant's eyes, and he looked and saw the hills full of horses and chariots of fire all around Elisha. Bwana asifiwe sana. You see the advantages of seeing spiritually, you don't fear. We have seen that Moses did not fear. Now here we see another story. Elisha, because of his prophetic ministry and the work that he is doing, the king of Aram has sent chariots and horses and a strong force of men. And in the morning, when they woke up in Dothan, maybe mtumishi wa Elisha Gehazi alikuwa anaamuka pengine kutayarisha breakfast. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na katika ile hali ya kuamka kutengeneza breakfast, pengine ameosha vyombo, anaenda kumwaga maji nje. Kwenda nje akaona majeshi yamewazunguka na farasi. Akarudi nyuma mbio, pengine aliacha sufuria nje. Praise the name of the living God. Akikimbia akamwambia, "My master Elisha, wewe unalala hapa na hujui nje vile kunakaa, tutafanya nini?" Pengine Gehazi hata alikuwa anapiga duru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naye Elisha alikuwa very sober. Bwana apewe sifa. Hata hakuwa na uoga, hakuwa na wasiwasi. Akamwambia Gehazi, "Wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio kinyume chetu." Na kwa sababu Gehazi already alikuwa anatetemeka, Elisha akamwombea, akamsema, "Oh Lord, open the eyes of my servant that he may be able to see." You see, these are two types of seeing. Because already he had seen. Huh? He had seen chariots. He had seen the army of the enemy. That means he was seeing with his physical sight, but his inner eyes were not seeing. So he could not be able to see the forces, the chariots of fire, the host from heaven that was surrounding him, that was surrounding them, and especially the man of God. Na hii ndiyo Mungu alikuwa ananifundisha mlimani, ya kwamba ni hatari sana wakati Mungu anajaribu kutembea na watu ambao they are only aware of what the enemy is doing. They can only see the negative. It's very dangerous because two cannot walk together unless they agree. How can you walk with God? Na pengine mahali Mungu anataka mtembelee, We kile unaona ni shida, na amesema hata katika bonde la uvuli wa mauti. Mungu saa zingine atakupitishia mahali wewe unaona kukwisha, unaona kuaibika, unaona maadui, lakini Mungu anataka mtembelee pale. Hamtaweza kutembea na yeye kama hauoni kile Mungu anaona. Praise the name of the living God. Utasikia ripoti za aina kutoka mataifa tofauti ya ulimwengu, lakini anasema ninaandaa jeshi la watu ambao hawataona tu kile adui anafanya, hawataona tu mabaya yanayofanyika, pia wataona makusudi yangu, wataona kile ambacho ninafanya, wataona kile ambacho nimewachilia. Praise the name of the living God. I pray for you like Elisha prayed for his servant. Oh Lord, open the eyes of your servant that they may see. Open the eyes of the church that the church may see. I break the spirit of spiritual blindness in the mighty name of Jesus. I cast away spiritual blindness in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mpendwa, imagine these situations ambazo tunaongea juu yake, when you are not able to see in the spirit what God is doing. Like the Bible says in the book of Isaiah chapter 43 verse 18, forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the desert and streams in the wasteland. That means Mungu anasema kuna mambo ninafanya na ukiona tu in the physical, because streams in the desert is a rare thing. Those who have been able to visit the desert, hata wale umeshaikuwa kwa ndege na unaona chini desert, unaona desert kuwa na streams sio kitu ambacho ni rahisi. Na anasema ya kwamba the Lord is making a way there and he is making streams in the desert. Lakini anasema before I do it, don't you perceive? Hili neno to perceive linamaanisha mambo mengi, linamaanisha recognize, tambua. Mungu anataka watu ambao wanatambua, na hautaweza kutambua kile Mungu anafanya kwa macho ya mwili, kwa sababu mambo ya Mungu huanzia katika roho. Kwa hivyo ukiwa kipofu hautaweza kutambua. Praise the name of the living God. Pia perceive it means ya kwamba aware. Mungu akifanya jambo anataka uwe aware. Jina hili kuperceive pia linamaanisha kuwa conscious. I am conscious of what God is doing in my life, in my season, in my generation. Pia hili jina perceive linamaanisha to grasp. Grasp in the spirit what God is just about to do. And I want to summarize by saying the biggest problem we have today in the church is because there are people who are serving God, they are committed to the Lord, but they are blind. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo ndiyo shida kubwa tuko naye. Watu wengi wanaomtumikia Mungu and they are very committed. Committed believers. They love the Lord, but they have a big problem. Mungu anaona ya kwamba we are only aware of our physical circumstances. Na shetani hutumia mambo hayo kutuweka uoga, kutuweka hofu. Na wacha nikwambie, siku zinazokuja kuna mambo mengi yatafanyika in the physical. Kuna mambo mengi utakayosikia yanafanyika in the physical. Kwa hivyo kama we you are not able to perceive in the spirit, utavunjika moyo. Utauliza Mungu uko wapi? Kama Gideoni aliuliza mambo haya yote yametupata, ako wapi Mungu wa baba zetu? Lakini malaika Mungu ako hapa, anasema nimeleta wokovu. Lakini kwa sababu Gideoni haoni, anaona tu jeshi la Wamidiani, Anauliza, ako wapi Mungu? Whereas God is there and he is just about to bring deliverance. Praise the name of the living God. I declare, I will not be a blind servant. I will not be a deaf servant. One thing I pray, oh Lord, help me to see, help me to hear. In the mighty name of Jesus, give me hearing ears that I can be able to hear your voice, to receive your instructions. There are levels God cannot raise you unless you are able to receive instructions. Haya ni majira ambayo hatutaogopa kwa sababu tunamuona mmoja ambaye haonekani na macho ya kawaida. Hatutaogopa kwa sababu tunaona wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio kinyume na sisi. Hey, we serve a mighty God. He is a mighty deliverer. Hey, I have come to say, fear not. Haijalishi utasikia nini, but fear not. Praise the name of the living God, because you can see him who is invisible. Praise the name of the living God. Hallelujah. Many scriptures in the Bible that I can give you zinaongea juu ya watu kufunguliwa. If you read Jeremiah chapter 1 verse 10 very quickly, the Bible says, see, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. This is the assignment, the mandate of Jeremiah. But verse 12, inasemaje? Verse 11, the word of the Lord came to me. What do you see? Mungu anamwambia Jeremiah, kuna kazi kubwa ninakuitia, lakini nataka kujua, because people respond to what they see. What are you seeing? Jeremiah akasema, I see the branch of an almond tree, I replied. Verse 12. The Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Praise the name of the living God. A brief background in the time of Jeremiah, watu walikuwa wamejua Mungu kama Mungu ambaye huchelewa kutimiza ahadi zake. Na kwa hivyo wakaona kama ninamuita Jeremiah na yeye ako na the same perception ya kwamba mimi ni Mungu ambaye huchelewa kutimiza ahadi zangu, Jeremiah hataweza kunitumikia. Kwa hivyo Mungu akamuuliza Jeremiah, what are you seeing? Praise the name of the living God. Jeremiah akajibu akasema, ninaona mti wa mlozi. Huyu mti ni mti ambao huchanuka mapema kabla ya miti mingine yote. Na mti huu ulikuwa symbolic ya kwamba mimi natazama neno langu nikaweze kulitimiza. Yaani Mungu alikuwa anaambia Jeremiah, mimi sio Mungu wa kuchelewa. Watu wamenijua kwa kuchelewa, lakini Jeremiah, this is a new season. Sitachelewa, sitakawia, hapana. Wengi wamenitafuta wamezimia, wengi wamenitafuta wamechoka, wengi wamenitumikia wanasikia hawezi kuendelea, lakini ni majira mapya. Mimi nalitazama neno langu sasa na nitalitimiza kwa haraka. Akamwambia Jeremiah, umeona vizuri, wewe tutatembea pamoja. Mungu anatafuta watu ambao wanaona vizuri, wanajua ni nini Mungu anafanya, wanajua ni majira gani ambayo tuko. Hayo sio majira ya kuchelewa, hayo sio majira ya ahadi ambazo hazitimii. Anyone who is seeing wrongly, they cannot be used of God. Bwana asifiwe sana. That means for God to use you, he must correct your vision. Bwana apewe sifa. If your vision is wrong, he cannot work with you. He cannot work with you. And there are so many servants of God ambao Mungu anaweza kuwatumia, but because their vision is wrong, they are not seeing correctly, they cannot be used of God. Praise the name of the living God. So Mungu akamwambia Jeremiah, you are seeing the correct thing.
When your inner eyes are not open, na unaona tu mambo ya mwilini, utaongozwa na mambo ya mwilini, na Mungu atajua ya kwamba you are not seeing correctly, na hataweza kutembea na wewe. Musa kama angeona tu na macho ya mwili, hange respond correctly, angeogopa, angesurrender. Lakini sasa Biblia inasema he did not fear the king's anger. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alihesabu ni thawabu kubwa kuteseka na watu wa Mungu. Alidhamini thawabu iliyo ndani ya Yesu Kristo kuliko anasa za Misri za kitambo kidogo. You see, when people are seeing wrongly, hata their values are wrong. And that is why Paul, when Paul was commissioned, as I wind up, in the book of Acts chapter 26 and verse 18, you see that the assignment was Paul was to turn people from darkness to light, to open their eyes and turn them from darkness to light, and from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sin and praise among those who are sanctified, and a praise among those who are sanctified by faith in me. You can see the assignment of Paul was to open their eyes and turn them from darkness to light. This is not opening of physical eyes, although it happens when we are preaching in the gospel. But more so, the gospel is about opening the inner eyes, because many people are spiritually blind. And the Bible has said you can be a servant of God, you can be committed to God, but you are blind. Praise the name of the living God. Kuna watu hapa wamejawa na uoga. We are living in days of depression, days of hopelessness. Suicidal spirit is rampant. Watu wanachukua maisha yao. Mambo haya yote yanafanyika kwa sababu ya kile wanaona. Tuko na vyombo vya habari kila wakati zinatuonyesha mambo ya kutufanya tuogope, ya kutufanya tusiwe na tumaini. Our media has become so negative. Praise the name of the living God. Hallelujah. Not just in Kenya, internationally. Tunaona hata kule America, president kama America Donald Trump anajaribu kurekebisha mambo mengi. Lakini anapojaribu kurekebisha, the media is so negative. Kila wakati wanataka kusema mambo kinyume. That is the world we are living today. Because when you see the negative always, when you are fed with the negative, praise the name of the living God, there is no way you can be able to rise up. Praise the name of the living God. Kila wakati unasikia ripoti mbaya, unaona watu wakiuana, unaona hakuna tumaini. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anasema niko na jeshi ambalo ninalifungua macho. Praise the name of the living God. Na macho yao ya ndani yataanza kuona kile ninachofanya katika jina la Yesu. Hawa hawataogopa, hawa hawatakata tamaa, hawa wataniona jinsi nilivyo, hawa wataniaminia mambo makubwa katika jina la Yesu. Hata wakisikia ripoti ya daktari bado wataniamini katika jina la Yesu, kwa sababu mimi ndiye Mungu mkuu. The last scripture I want us to read is in the book of Genesis chapter 45 from verse 27. The Bible says, but when they told him everything Joseph had said to them, and when he saw the cart Joseph had sent to carry him back, the spirit of their father Jacob revived. And Israel said, I am convinced my son Joseph is still alive. I will go and see him before I die. Jacob was just about to die. By his confession, he was a man who had seen a lot of troubles. Alikuwa ameona shida nyingi. Kwa sababu najua akisema mimi miaka yangu hailingani na vile ninavyokaa. Ni kwa sababu shida nyingi ambazo nimepitia. Na kwa hivyo saa hizi amepata shida mpaka kumekuwa na njaa nyingi. Watoto wake wanaenda kutafuta chakula. Lakini wakati alipoletewa report, you know what they did the first time, the second time, the third time when they came. Wakagundua Joseph akajireveal kwao. Na akawaambia, baba yangu ako hai, ningependa muje hapa kwa sababu niko na kibali, mtapata nchi iliyo nzuri mahali hapa. Na kwa hivyo wakaenda na gari Magari ya kuenda kubeba baba yao na vitu zao wamwendee Joseph. Biblia inasema wakati Israel ama Jacob, when he saw the carts, akaona zile gari, akajua Joseph ako hai. The Bible says his spirit was revived. Praise the name of the living God. Na akasema, sure, I know I'm not going to die. I must go and see my son Joseph. What you see can either revive you or kill you. Bwana apewe sifa. Unakumbuka Naboth wakati aliambiwa na mke wake, unajua bibi yake alikuwa anaitwa nani? Abigaili. Ameenda amekutana na Daudi. Daudi alikuwa anasema hakuna mtu katika nyumba ya Naboth atalala akiwa hai, lakini Abigail akaenda akamtuliza na akarudi. Wakati Abigail alirudi akakuta mfalme ndiye huyo amelewa, wanasherehekea. Hakumzungumzia. Asubuhi ndio akampatia story, akamwambia unajua ilifanyika nini jana? Mimi ndio nilikuokoa, mimi ndio nimeokoa watoto wako. Daudi alikuwa anakuja na silaha na jeshi nzima. The Bible says wakati Naboth alisikia, he was dead. Yani his spirit sank. And after 10 days he died. Mtu ambaye alikuwa anasherehekea kwa sababu ya kile alisikia na akaona picha ya vile angekufa, he slowly died. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu anakuwa revived kwa sababu ya kile anaona. Huyu ni mtu anakufa kwa sababu ya kile anaona. Wapendwa, kile unaona kinaweza kukuua ama kikufanye uwe revived na uwe hai. Praise the name of the living God. And that is why God desires to open your eyes. Because ukianza kuona kile Mungu anataka kufanya na maisha yako, basi your spirit will be revived. If you desire to be used of God, you must see correctly. People who are not seeing correctly, they cannot be used by God. They are just seeing the power of the enemy. They exhort their enemy. Wanainua adui yao. Wanaona kama adui ako na nguvu sana. Ni kwa sababu hawaoni yule aliye upande wao, majeshi yaliyo upande wao. Two cannot work together unless they agree. Biblia inasema ya kwamba who is blind like my servant? Who is blind like the one who is committed to me? I cannot afford to be committed to God and walk in blindness. Si uinue mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakataa upofu wa kiroho. I refuse spiritual blindness. Wengine Mungu anataka kuwainua, wengine Mungu anataka kuwabariki, wengine Mungu anataka kufanya mambo ya ajabu na maisha yenu, lakini bado umefungwa na your pastor, bado unaona adui, bado unaona mambo ya kukuvunja moyo, bado unafikiria mambo yaliyopita, na Mungu anataka kufanya mambo mapya. Anasema siuone mambo mapya. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nakataa upofu wa kiroho, mtu wangu wa ndani Bwana nitie nuru.